Jina langu ni MC Bakina kutoka M Production, na leo hii ni siku ambayo tumepata fursa ya kuhudumu katika tukio moja hapa mjini Kayanga, na kwa kupata faida niko na mtu ambaye amekuwa mgeni rasmi katika tukio hili. Nimeona ni vizuri mpenzi mtazamaji wa MT TV lakini M Production kwa ujumla uweze kupata kile ambacho kimezungumzwa leo na mgeni rasmi, na hii itatusaidia sisi tuweze kujua vitu vingi ambavyo pengine tulikuwa hatuvijui. Sasa nikukaribishe uweze kuambatana na mimi kujua mgeni rasmi ni nani kwa jina tutamfahamu. Kizuri zaidi, endelea kukaa karibu na TV yako, lakini kaa karibu na smartphone yako. Hiyo tunaamini itakusaidia uweze kupata mazungumzo haya mpaka mwisho. Karibu, endelea kuwa hapo ulipo. Karibu sana Mr. Na nashukuru kwa kupata fursa ya kuzungumza na sisi kama M Production. Ni fursa nzuri kwa upande wetu kuweza kuhudumu kwenye tukio kubwa kama hili, lakini pia naheshimu muda wako ambao umeruhusu tuweze kuzungumza. Kikubwa ni kuwafahamisha watu ambao wanatufuatilia sisi katika mitandao ya kijamii, lakini katika maisha yetu kwa ujumla. Umeionaje sherehe kwa leo? Kwa kuanza kabisa na jina lako, watu wakakufahamu pia. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi kwa majina naitwa Dickson Nestori Mugishagwe, ni mhasibu wa chama cha ushirika wa akiba na mikopo cha wanawake wa Karagwe na Kyerwa, kwa kifupi wanakiita KAWOSA.
Naam.
Nimefika hapa, tulipata mwaliko wa kuja kuwa wageni rasmi kwenye hii sherehe mahafali ya pili ya TOSO kwa kushuhudia tukio la wanachuo waliokuwa wanamaliza leo katika fani za useremala pamoja na ushonaji. Namshukuru Mungu kwamba wameandaa kitu kizuri sana, lakini pia nimejifunza vitu vingi sana kutokea kwenye taasisi hii. Kuna mambo mengi sana ambayo jamii yanawapita sababu ya kutojua kinachofanyika ndani ya TOSO. Kwa hiyo sasa tutumie fursa hii kupitia kwenye vyombo hivi vya habari, kupitia kwenye TV yenu hii na kupitia kwenye vyombo vingine vyote vya habari, tufanye hamasa watu waweze kuijua TOSO na wajue TOSO inafanya nini. Kwa sababu mimi nimefika hapa leo nimeambiwa kwamba hii taasisi inawasaidia wale watoto yatima ambao wamesahaulika kwa namna moja au nyingine, lakini pia wameenda mbali zaidi, wanasaidia kuwajengea nyumba zile familia ambazo ziko kwenye mazingira au makazi yao ni yale makazi hatarishi.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo mimi nimshukuru sana mkurugenzi wa taasisi hii kwa hichi kitu alichokianzisha, lakini pia tumpongeze zaidi mfadhili wao ambaye aliona ni vema kuigusa jamii kwa kiasi cha namna hii.
Ndio. Ndio.
Kama mnavyojua changamoto zetu ni nyingi sisi wa Tanzania, lakini kwa hiki kitendo cha kuendelea kuwainua hao watoto wasibaki mtaani, basi pia watakuwa wameendelea na changamoto nyingine kuliko kujiunga naye magenge ya wizi, madawa ya kulevya, wanawaleta hapo wanafundisha.
Ndio.
Lakini lucky enough, baada ya kuwa wamehitimu leo, vijana waliohitimu kwenye fani zote mbili za ushonaji pamoja na ufundi seremala wameondoka na vifaa vya kwenda kufanyia kazi. Kwa hiyo waliokuwa wanafanya kazi ya ushonaji wamekabidhiwa mashine ambazo ni zile tunaita viereani, lakini vijana ambao walikuwa wanafanya kazi ya useremala wamepewa package ambayo ina contain misumeno, landa na drills na vitu vingine vingi vingi kwa ajili ya kwenda kuanzisha maisha yao.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi niwashukuru sana taasisi ya TOSO chini ya mkurugenzi wao dada Ines, wanafanya kazi nzuri sana.
Sawa sawa.
Na kupitia hii sasa jamii ijue kwamba wale watoto walioko kijijini, wale yatima ambao wanaonekana wamesahaulika, basi wasiwaache, badala yake wawalete waje wajiunge na TOSO, kwa sababu wanasaidiwa kila kitu, kuanzia uniform, uji wanapewa bure.
Ndio.
Mzazi anachohangaika nacho hapa, nimeambiwa kwamba ni issue tu ya kumwezesha mtoto apate sehemu ya kupanga, lakini pia na kumtumia chakula.
Sawa sawa.
Vitu vingine vyote wanapata hapa hapa shuleni.
Ndio.
Asante sana.
Nashukuru sana. Kwa wewe umekuwa mgeni rasmi na unaweza kutuambia ni masomo gani ambayo yanafundishwa katika chuo hiki? Ni watoto wanajengewa uwezo gani hasa?
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam.
Kozi zilizoko hapa ni mbili, au fani zilizoko hapa ni mbili.
Ndio.
Kuna fani ya ushonaji ambayo ndani yake kuna wasichana na wavulana, lakini pia waliokuwa na timu leo walikuwa wavulana ambao walikuwa wanasoma fani ya ushonaji, lakini pia kuna waliokuwa wanasoma fani ya useremala, lakini wale ni wavulana peke yao.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa maana nyingine hapa zipo fani mbili ambayo ni ushonaji pamoja na ufundi seremala. Lakini pia watoto hao wamewezeshwa, wanafundishwa mpaka Kiingereza, nidhamu kwa ujumla.
Ndio.
Kweli ukiangalia watoto walivyokuwa wamejipanga, unaona kweli watoto hao wamepikika na wakapikwa inavyostahili.
Kabisa.
Ndio.
Kwa faida ya anayetutizama, inawezekana asijue chuo hiki kinapatikana wapi.
Ndio. Ndio.
Ni vizuri ukashirikiana na sisi kutuambia chuo hiki kinapatikana mitaa gani kwa hapa wilaya Karagwe.
Asante sana mtangazaji. Chuo hiki kiko Kayanga, wilaya ya Karagwe, Hapa majengo yalipo panaitwa Kanyabuleza.
Naam. Ndio.
Lakini nadhani kwa sababu mkurugenzi yupo, ndio anaweza kajua akatoa ramani nzuri kwamba unafikaje chuoni na unaweza ukapataje mawasiliano yao kwa ajili ya kumleta mtu mahali hapo kwa ajili ya kupata hizo taaluma wanazozitoa wao.
Sawa sawa. Ndio. Ndio. Mpenzi mtazamaji, kitu ambacho naweza kusema mimi nimejivunia ni leo kuona mgeni rasmi umewatia moyo vijana, kwa sababu tumeweza kuona ni vijana ambao sio tu wameshindwa kutokana na madhaifu yao kiafya, ni walemavu, lakini wamefanya vitu vikubwa ambavyo mimi naweza kusema na kushukuru kwa sababu umewatia moyo kwa njia moja ama nyingine, na namna ya kutoa nasaha nzuri ambazo zitawasaidia baada ya mafunzo yao, kama leo ilikuwa ni siku ya kuhitimu. Kwa hiyo mimi niseme na kushukuru sana mgeni rasmi, lakini kwa muda mwingine tutakapokutana basi usizikimbie kamera za M Video Production.
Asante sana. Asante sana ndugu mtangazaji, tuko pamoja sana.
Ndio.
Kama mama anavyosema, kazi iendelee.
Tunashukuru sana kwa kazi iendelee. Tunashukuru sana.
Amina, amina, amina.
Asante.
Asante sana.